Habari za wakati huu mwananchi, mambo vipi? Mara baada ya kutamatika kwa mchezo wetu dhidi ya KVZ, yapo mambo ya kuzungumza na daktari wetu Dr. Moses Etutu, ikiwemo tukio ambalo limemkuta mchezaji wetu Augustine Okrah mara baada ya kushindwa kumaliza mchezo huo. Mimi ni Alwatan, nazungumza na Dr. Moses Etutu. Habari?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Salama inshallah, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Yes, kabisa.
Sawa. Tueleze hali ya Augustine Okrah. Wananchi wanatamani kufahamu kipi kimemkuta na mpaka sasa hali yake inaendeleaje?
Kwa sasa hali yake ni njema kabisa, yuko salama, anapata nafuu kubwa sana. Aliumia jana wakati wa mechi yetu na aligongana na mchezaji mwenzake akapata head injury, aliumizwa upande wa mbele wa fuvu. Akaanza kutoka damu nyingi sana puani, tuka suspect inawezekana kama amepata shida kubwa zaidi, kwa hiyo tukamkimbiza hospitali kwa ajili ya kufanya, tulimpa huduma ya kwanza kwanza pale uwanjani kuzuia damu, na then tukamleta hospitalini kwa ajili ya kufanya vipimo zaidi na kujua ukubwa wa tatizo lake ni lipi. Na tulipofanya baadhi ya vipimo tukabaini kwamba amevunjika baadhi ya mifupa ya kwenye pua. Ni hizo nasal bone fracture. Kwa hiyo alipatiwa matibabu na ameendelea kupatiwa matibabu mpaka sasa hivi, na kiafya yuko salama, yuko stable na hamna tena damu haibubujiki kutoka puani, na ni tuna expect maybe kwa kesho anaweza kawa ameruhusiwa kurudi nyumbani kutoka hospitalini, lakini so far afya yake ni njema kabisa na yuko salama kabisa.
So far afya Augustine Okrah ni njema kabisa na yuko salama.
Salama kabisa.
Sawa dokta, mbali na kilichomkuta Augustine Okrah, hali ya wachezaji wengine kikosini ikoje?
Wachezaji wengine wote waliobaki, waliosalia, hali zao kikosini ni njema kabisa, ni salama, hawana shida yoyote waliopata, na tuko nao tunaendelea kuangalia yanapotokea matatizo madogo tunawatibu, lakini so far wachezaji wote wako salama na hamna shida yoyote.
Sawa Dr. Moses Etutu, tukiwa tunamalizia hapa, kumekuwa na michuano hii ya Kombe la Mapinduzi ambayo tupo mpaka hivi sasa. Kila baada ya masaa 20, 24 tunakwenda kucheza mchezo mmoja. Nyinyi matabibu, nyinyi madaktari, mnafanya nini kuhakikisha mnalinda afya za wachezaji wetu?
Ni ngumu kwa sababu ya ratiba ya mashindano ilivyo, kweli inatoa changamoto, lakini tunajitahidi kukabiliana nayo. Tuna special program za recovery baada ya kila mechi tunazianza, ni program nyingi mbalimbali tofauti, kuanzia kwenye ice na zingine zinazofuatia, lakini pia tunawashauri waweze kupumzika mapema, kupata mwili uweze kurudisha, maana unapoenda kwenye mechi mwili unatumia nguvu na kila kitu, metabolic inakuwa kubwa sana ya mwili. Kwa hiyo kurudisha, tunasema hakuna recovery ambayo ina replace usingizi, kwa hiyo lazima apumzike mchezaji. Kwa hiyo tunawashauri wapate mapumziko, wapumzike kwa muda mrefu, na pamoja na hizo protocol mbalimbali za recovery ambazo tunazo kama jopo zima la sehemu ya afya ya timu yetu, tunasaidiana kwa ku make sure kwamba mechi wanakuwa salama na wanakuwa fit kwa ajili ya kwenye mechi nyingine kurejea wakiwa na nguvu na uwezo ule ule.
Kushukuru.
Asante sana.
Unapumzika lakini unalala na wewe?
Kabisa. Na wewe na.
Mimi sina lingine la ziada. Daktari Moses Etutu amemaliza hapa. Usiwe na shaka, hali ya Augustine Okrah ipo imara na anakuambia atarejea hivi karibuni. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron, endelea kufuatilia Yanga TV. Kwa heri.